Sasa hivi tuna shangwe.
Yes.
Yaani kuna mtoto na sio mtoto tu.
Sio mtoto tu, mtoto wa
Sio mtoto tu, wa
Wa kiume.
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 Weka pitu.
Sasa wewe nani sasa?
Sio
Unasikia?
Sio mtoto tu, wa
mtoto tu, wa kiume.
Wa kiume.
kiume.
Kwanza kwenye kurudi kwenye muda kama saa 8, hatakuwa na ile haki ya kuniita mme. Hapo inatakiwa niite
Anakuita nani?
Atamuita.
mzazi mwenzangu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Wewe nani? Nani upingwe? Wewe nani upinge?
I say.
Patamu sasa.
Kula chuma hicho.
Naamini. Ukiangalia muonekano, yani hakuna haja ya kusema kwamba kuna kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu yani una akili timamu.
Wewe mwenyewe kaa na akili, wewe fikiria tu kitu gani ambacho tunakifanya kwa muda huu.
Oh, waambie, waambie.
Unajua bwana, sasa hivi tuna shangwe.
Yes.
Yaani kuna mtoto na sio mtoto tu,
Sio mtoto tu, mtoto wa
Sio mtoto tu, wa
wa kiume.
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 Weka pitu.
Sasa wewe nani sasa?
Sio
Unasikia?
Sio mtoto tu, wa
mtoto tu, wa kiume.
Wa kiume, afu waambie waakalie pitu wale kina dada, unajua itakuja wapitue.
kiume. Naamini. Unaona? Usha nimeamini bwana, umeongea point.
Iwapitue.
We mzazi sana. Bwana, leo kwenye Star Live bwana, tuko hapa.
Yeah.
Unaweza kusema kwamba hawa jamaa vipi wamekuwa wazee sasa hivi wanatafuta uzee kwa nguvu. Hii bwana ndo kawaida yetu sisi, asili yetu.
Yes, yeah.
Wabembe tuko hivi kama hujui. Kikawaida mwanamke anapokuwa amejifungua akiwa ni mke wako lazima upigwe unga sana.
Mapema sana mila na desturi, si unajua tena.
Ila sio unga hii hapa, sio unga huu.
Nazijua. Lakini sio unga. Yaani mtu kutuchafua hivi kagaramia.
Sana.
Hii poda mzee.
Hii poda.
Afu poda lile nani, lile kopo la 20,000.
Hii poda. Nimeamini hata mkono.
Mapema sana.
Au vipi official?
Haina noma. Ududu, ududu.
Yeah.
Sana sana. Bwana, ninao furaha sana, yani furaha kubwa ambao nikiipima sioni. Nifananishe na nini kitu?
Hii furaha kama vipi fananisha na DRX, lakini hajafikia.
Nitakuwa kitu gani? DRX. Hajafikia mzee. Yaani hata chakula
Hajatoka bado.
Maana si unajua DRX P2 nyingi sana.
hajatoka bado. Naamini. Yaani hapa bwana ninao furaha kubwa Mama la mama, mamilo mama mtu sasa kajifungua dume.
Yes.
Nilikuwa na watoto wa kike mzee.
Wangapi? Wawili.
Nilikuwa nimepiga pache picho, lakini sasa hivi nina puchu. Unaelewa lakini hapo.
Imeeleweka. Lakini unajua wazee wa besheni watakuelewa vibaya ukisema puchu.
Nilikuwa na pache picho. Hakuna sino pache picho puchu, watu wanaelewa.
Wazee wa vidole viwili.
Naamini. Sasa bwana, mke wangu kajifungua mtoto wa kike, mtoto wa kiume.
Yeah. Mtoto wa kiume bana.
Wa kiume.
Wa kike ni wengi mzee.
Sema ni wengi wamekuingia kwenye akili.
Mtoto wa kiume jamani, ninao furaha kubwa. Mtangazaji wa Sadi TV East African Boy Chocho Brown hapo sure.
Wakishua!
East African Boy. Nyuma ya kamera bwana yupo M.
Nazareth unaweza kumuita huyo.
Anakaribia kuoa.
Nembo.
Unajua hiyo kitu?
Afu ana majina mengi, Nembo.
Anakaribia.
Nembo.
Nembo ya Kirumi.
Sijui 777.
Kwa hiyo kumbe Bongo wapo Warumi wengi sana.
777.
Mwanangu acha. Wapo kibao.
Okay.
Wapo wengi sana.
Okay.
Lakini kikubwa wazingatie kabisa kwamba mtoto mke wa East African Boy kajifungua. Na sio kujifungua tu. Wazingatie kitu, yani wazingatie kodi.
Haya bana, siku ya leo kwenye mada sasa. Tuende moja kwa moja kwenye mada.
Bwana, mimi na mada yangu. Sasa nataka nyote bwana, nataka nisikilize kwamba nyewe mna maoni gani kwa hili hapa.
Okay.
Lakini pia sio kwenu ninyi tu, pia wanaotutazama sasa.
Watazamaji wetu, hususan kuna huyo mwamba anaitwa Ebunga Lolacha.
Ebunga Lolacha mzee
Popote alipo K9
Alafu unajua nini?
9D.
Alafu
Afu anamalizia na D, K9D.
wache.
unaonaje huyu mtoto tukampanga Ebunga Lolacha? Sema atakuwa msumbufu kama jamaa, ndo tatizo tu.
Shida Ebunga Lolacha waga angalii mazingira.
Shida komenti zake atakuwa anazichana.
Ebunga Lolacha waga anachana.
Yaani anachara huyu jamaa, yani michano kwenda mbele.
Naamini. Kwa hiyo Ebunga Lolacha hakikisha, yani jua kabisa kwamba leo hii hapa tuna furaha huko. Kwa hiyo sasa hatuna haja ya kusema kwamba Ebunga bwana leo tunataka tupate kamnyoso, si ndio?
Yaani hakuna haja. Sema nini?
Kwa hiyo utajaribu kutengeneza mazingira. Bwana, mke wangu anatoka kesho tarehe 26.
Yes. Kesho kabisa nakuwa out. Tutakuwa naye nyumbani pale, mchiriko wa kutosha. Si unajua tena nyumbani.
Wewe acha. Ebunga Lolacha, kazi kwako.
Afu walevi wote mmealikwa kesho ni kulala kwenye mifereji, kwenye mitaro.
Power to you.
Afu
Naamini sana.
Unajua ndo
ukizingatia mvua ndo bado hivyo.
Bana
bado, ila inatakiwa kesho
Watamwagiwa maji.
acha.
mlale kwenye mitaro.
Ila mtatupa na dawa.
Haya bana, moja kwa moja kwenye mada.
Bwana, mimi nataka mniambie, ikatokea mke wako wewe ambaye umemuona mpenda, Umetulia
Okay.
Aise.
geto mzee. Afu mida ya kuanzia saa 1, 2, 3 hivi 4, 5 usiku hujamuona mtaani.
We mzee baba bado upo geto tu.
Yaani upo, yani umetulia unamsubiri mke wako, watoto washakusumbua vibaya.
Mke wako huyo.
Unajua watoto wanavyosumbua. Afu inatokea saa 8 ndo analetwa na mshikaji tu. Yaani upo kwenye bodaboda anakugonga, mme wangu.
Mke.
Wewe moja kwa moja kwa upande wangu haijaingia.
Nifungulie mke wako wewe. Wewe kitu gani unafanya pale?
Okay, mimi kwanza mida kama leo nakuwa ni tayari nimepumzika, nipo kitandani. Japokuwa watoto watasumbua, lakini utafikia ule muda lazima watalala tu.
Naamini.
Na yeye kwenye kufika kwake pale itakuwaje? Atafika moja kwa moja na kuingia getoni ama vipi?
Ah, yani hapo mlango wewe, mlango umefunga.
Inategemea kwanza mimi mlango nimefunga afu na kufuli kwa ndani hivi.
Kwa ndani. Saa nakugonga, mume wangu ndo nimefika sasa mtaani. Wewe kama mume sasa.
Hapo anze kujibu mmoja baada ya mwingine.
Ninataka nianze huku.
Maana
Wewe kama mume sasa ndo mke wako karudi saa 8 za usiku.
Kwanza okay. Kwanza kwenye kurudi kwenye muda kama saa 8 hatakuwa na ile haki ya kuniita mme. Hapo
anakuita nani?
Hata mwite.
inatakiwa niite mzazi mwenzangu.
Sasa kwa nini akuite mzazi mwenzangu wakati wewe ni mume wake kabisa?
Kwa sababu yani moja kwa moja kwa akili yangu mimi yani atakapofika kugonga mlangoni kwangu pale nitapata jibu, au mtu ndo anafuatia nani nguo zake nini ajikate
Mizigo.
Sasa kwa nini?
yani. Haiwezekani. Unajua baraka ni aina ya nyoka fulani yule.
Ambaye aking'ata hivi
Akikung'ata hivi akuachi, unaona?
Achi.
mpaka nakufa.
Ndo anakuwa kama misezi saa 8 huyo.
Na wewe unawaza mengi sana. Lakini mimi naweza ikawa simple sana mimi kumsamehe.
Unasamehe. Wewe ngoja tu.
Mimi lazima nijue kabisa kwamba mke wangu alienda wapi na kwa nini amerudi saa 8.
Mimi najua tu hapo kwenye
Hapo pointi imeshapatikana.
Mimi nadhani siwezi kumuuliza hivi unaweza kumuuliza chochote boda boda, yule boda boda wake.
mimi ngoja mimi najua kwenye comment hapo wanaume wataondoka na mimi, wanawake wataondoka na wewe.
Kwa mwanaume anatakiwa uwe na maamuzi kwamba
Basi tungependa
Kwanza yule bodaboda utopata muda wa kumuuliza kwa sababu utahisi huyu jamaa ndo ana mega huyu.
limetokea hili.
Unaona? Utamuuliza nini tena?
hamna, inawezekana labda yeye ndo kazi yake. Unaona, mabodaboda huwa wana siri kubwa,
Nami
Waachana na wale watu.
na katika siri zao wana uwezo.
Hata chini ya mti wanaichapa wao.
Nisikilize sasa, nisikilize. Unaona?
hawaaminiki.
Wale mabodaboda ndani hata chini ya mti.
Official kwa kumaliza sasa tujaribu kupata jibu ambalo linaweza likawa ni sahihi katika udadisi wetu na namna tulivyochanganua. Kwa upande wako kipi inatakiwa kifanyike hasa pale unajikuta ametokea mtu amekuomba ushauri kwamba bwana, mke wangu mimi jana, inaweza isiwe saa 8, kafika saa 6 usiku, kaletwa na bodaboda, nafanyaje? Mpe ushauri kijana kama huyo.
Kwa ushauri kwanza, maamuzi ni ya kwake. Unaona? Kila mtu ana maamuzi yake, unaona? Usicheke, sio kwamba hivi vitu vinafurahisha.
Upo sahihi, upo sahihi.
Yupo sahihi.
Kila mtu ana maamuzi yake.
Ipo sahihi upande wake.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo mimi siwezi nikampangia kwamba aamue kitu fulani, lakini nitamshauri kufuatana na hili swala, lifuatilie kwanza. Usichukue maamuzi alafu baadaye ukaja ukajuta.
Mimi na jibu langu hapo.
Unaona? Pia unaweza ukachukua maamuzi kama hayo alafu baadaye ukaja ukajuta, hivi nilichukua maamuzi kama haya alafu nimekuja kupata ukweli kwamba alikuwa ameenda sehemu fulani, alafu unamwamini kabisa.
Na date na mtu yupo kinani?
Kwanza ni uaminifu wa wewe na wewe mwanaume kwa mwanamke wako, pia ni nani maamuzi yako sasa wewe mwanaume. Ikiwa kwamba ulikuwa unamwamini huwezi kuamua kitu chochote kibaya. Unaona? Lakini ikiwa kwamba uaminifu kulikuwa hakuna kati ya wewe na mke wako, basi utachukua maamuzi ambayo yatakuwa ni magumu, baadaye utajuta.
Hakuna.
Kawaida tu.
Yeah.
Kwa hiyo utakachomshauri a relax.
Relax.
Hapana, afuatilie kwanza alafu ndo achukue maamuzi.
Afuatilie kwanza. Iwe na muda gani hiyo kufuatilia?
Hata siku moja. Hiyo sio hiyo siku moja tu anaweza kufuatilia.
Official.
Unaona?
Siku moja.
Hiyo siku moja hivyo, hata huo muda anaweza kufuatilia. Kwa mwanaume mwenye akili.
Official hapana. Sasa details utazipata kwa nani?
Tuchukulie mfano. Wewe ndio imekutokea hivyo. Unaona? Alafu umekuja kuniomba ushauri. Muda huo huo piga simu kwanza kwa ndugu zake, siana ndugu zake, fuatilia kwa kina kipi ni sababu.
Mimi kwangu hapo ni vigumu.
Unaona?
Wewe toa ushauri. Amekuja bwana, mimi bwana mke wangu jana kafika saa 6 kaletwa na boda boda. Yaani mzee Kapenzi nafanyaje?
Mimi kwanza huyo mwamba hadi afikie kuja kumuomba Zenshen ushauri.
Ausension. Ushauri.
Sasa mwana atakuwa anakuamini sana. Unajua, maana hilo swala kwanza ni swala la aibu.
Naamini. Yeah.
Linaaibisha afu linasikitisha sana. Afu msela mpaka aje kuombe ushauri hapo ndani. Wewe mkubali, mpe kwanza 5. Afu kama una kitambaa chochote mpaka afute machozi.
Naamini.
Sasa si ndo amekwambia nifanye kitu gani? Mimi kama msela kapensi mbavu moya.
Zensheni sasa.
Unaona bana? Mimi namwambia mwanangu, bila kwenda kushoto au kulia, achana naye.
Wewe
Na kama ulimwacha magetoni,
Ushauri huu kaeni nao makini.
hivi ninavyosema, ikiwa kwamba kuna kaumbali fulani ana hata kile kinauli cha boda imuaishe, unajua kwa sababu yule mwanamke sija akachukua hata hadi yale ya sija kafikia kumpikia hadi tena ugali nini, maana yule atakuwa tena sio mke.
Mke wenu.
Unaona? Mke wenu.
Conversation wewe kina, yani wewe
Mimi pale namsupport hadi nauli, oya mwanangu, panda boda waia, hakikisha unamtoa getoni pale atoke.
why?
Toka kabisa.
Fukuza, usiishi naye tena.
Kuza.
Ndio imekutokea wewe sasa.
Yani mimi ndio yeye kwangu mimi. Mimi atakuwa hata naja kuomba ushauri. Unaona?
Chocho maliza. Maliza.
Yani hakutakuwa hata na haja kuomba ushauri.
Bwana, mjadala wetu bwana umeenda kama hivyo, akwambia hakuna haja ya kuomba ushauri, lakini pia tumekwenda kupata ushauri kwamba inabidi kwanza achunguze kwanza, akishapata mrejesho ndipo aamue.
Fanya maamuzi.
Bwana Star Live tulikuwa na wadau wangu wa nguvu, Zenshen, Msela Kapensi, Mbavu Moya, Bienvenu Mapenzi Almasi.
Afu waambie kwenye mawasiliano mimi anza alama kujumuisha mzee 2557632 96995.
995.
Unataja vibaya,
Na rapu.
Kama unachana.
unataja vibaya,
Hebu twende moja moja.
Mimi naweza,
unataja vibaya.
Yupo sister yangu fulani hivi anaitwa Alfonsina. Naye pia anatamani kusikia. Lakini pia yupo Mark, watu wapo kibao mzee.
Mark tajiri.
Unajua tuna nani? Tuna burudani nyumbani.
Wakina Ebunga Lolacha,
Bunga Lolacha ndo mabosi hao.
Kina Bunga Lolacha. Wanatamani kumpata Mbavu bwana, mimi nataka nifanye kitu taratibu, slow slow.
wakina Alise.
Watu wanatakiwa wajue.
Ndo hapo unajua mimi hip hop imekaa sana.
Yeah.
Oya, anza alama kujumuisha 255 76 32 96995.
Hapo
Kwa majina sasa narudi mwenyewe.
Naamini.
hapo
Niite Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya.
Moya.
Wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananiita Zenshin kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Sela Kapesi kutokana na matumizi mabaya ya pesa. Niko na wanangu wa faida hapa.
Naamini sana. Official sema nao, lakini pia watajie namba zako mzee.
bwana. Ya, mimi sina mengi sana ya kuongea. Weka tu namba hapo 0747 87 99 97. Unaona? Sina mengi sana. Mimi naitwa Dan Official.
Dani Official.
Nyuma ya kamera bana yupo Nembo
Nazras.
777. Sasa hivi kila mtu anamuita jina lake.
777.
Wewe unamuita Nazareth.
Huyu jamaa anatisha.
Wewe 777. Mimi ni
Anatisha.
Ni kodi.
Mrumi wa Kaskazini mzee.
Sona huyo mwana hadi video ionekani kuwa kali.
Anatisha.
Amehusika vikubwa sana.
Naamini. Bwana, tukuache kidogo, ni East African Boy Chacha Brown akishua. Tulikuwa wote pamoja hapa kupitia Star Live. Tumezungumza mambo mengi, lakini pia ujumbe wako pia unaweza ukashare pale mawazo yako kwenye comment section pale kwamba wewe ungefanyaje kama mwanaume sasa ungefanya.
Wewe kama mwanaume.
Lakini pia hata wadada mnaweza mkashauri kwamba mwanamke kama huyo wewe unaweza
Afu kuna wewe unafanyaje?
Tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.